Sisi Waislamu tumepata bahati, Uislamu umepata bahati. Leo sisi twaona Kenya hii ati kuna siku watu husherehekea sijui Madaraka Day, sijui Jamhuri Day, sijui nini day, na ukiziangalia wewe ukiuliza taarifa ya ile na mambo yalivyo, mathalan kama sisi wa pwani, ni kweli sisi bado twasherehekea uhuru? Tuna haki kusherehekea uhuru? Tuna uhuru gani sisi? Tuna uhuru? Hatuna. Twasherehekea kunyanyaswa kuanzia Kenya iwe ni Kenya. Sasa wao wameweka ni marasimu tu hizi, lakini angalia Uislamu umetuwekea, hakuna siku imepewa ofa, ila ni hakika ni ofa kwako wewe, ni wewe tu sema mimi siitaki. Lakini billahi alaikum, ni kweli sisi twastahiki kusema sisi tumepata uhuru kwa maana uhuru? Ni kweli sisi twajivunia kuwa Wakenya au twavumilia? Ni nani hivi sasa aweza kusema wallahi sisi Kenya tuna serikali nzuri, sisi Kenya tuna wabunge wazuri? Nani? Mmoja tu hapa msikitini ainue mkono. Kila mmoja atamani, ya Rabbi, hawa wabunge wape la kuwapa wanavyotunyanyasa. Lakini hakuna Muislamu mwenye imani asema Mtume naye ametuletea tabu. Aona angalia ofa hiyo, masiku 10 tena yaja hivi. Kuna watu sasa raha raha kwambia bwana, mimi masiku 10 yaja haya, inshallah Mungu anifikishe. Ana hamu nayo. Unaposikia Ramadhani humuoni mwenye imani ikikurubia Ramadhani amekaa ameshika tama, unani mti mkuu yao akwambia marhaban ya shahra Ramadhan. Hivi sasa kuna watu wendao hija, kuna watu watoka matozi, kwa nini na mimi Mungu hakuniafikia na mikenda? Asikitika. Wewe fikiria hija gharama 500,000, lakini hakuna mtu atoa hija hulipa zile gharama, na huku yuwasikitika, yuwatoa na raha na jamani, niombeeni Mungu ndaumaka maraini, ndaumaka yaona raha hey, bure. Angalia nchi kama Libya, yule azita nyuma wa Libya juu la zita, hija ni lazima kwa serikali, ni lazima, wataka utaki utapekwa Maka, nenda kafanya upumbavu wako huko, lakini wakikuselect lazima uende Maka. Mpaka leo Libya hushinda hata nchi zile za kina Imarati na nini na nini na nini. Walimnyanyasa tu ule Gaddafi wakamuua. Mpaka leo hii mwambiao mimi huu mwaka hunu serikali lazima wataka, ukiselektiwa labda wewe umwambie daktari akuandikie kwamba hufai kusafiri. Hija ni lazima kwa wao kupitia serikali, kisha utapewa hata begi upewe begi ndani kuna kila kitu, mpaka dawa ndani wamekupa kila kitu, mpaka ihramu ya kuvaa wakupa wao, hoteli ni wao wakulipia, upewe na pocket money. Mimi deni ulipiwe. Kwanza wa Libya walikuwa hawayui deni. Libya wakati ilipokuwa ya Gaddafi, nyi mwajua ilikuwa Ramadhani kila kitwa una passport, una kitambulisho, ukipewa dola 10,000 kila kitwa dola 10,000 hizi zako, serikali yatoa, kwa sababu Ramadhani ni mahitaji yatakuwa zaidi. Hawayui kulipa mai, hawayui kulipa taa, hawayui kulipa nyumba. Haa. Sisi Kenya na sasa nyumba pia tutalipa. Yaani wewe nyumba umekodisha kwa mwenye nyumba na ukakodisha kwa serikali. Mungu na wao atawapa la kuwapa. Semeni amin. Amefurahia haya. Wao watulipishe na Mungu na wao atawalipisha maradhi kila aina awape wao. Semeni amin. Salala. Badala ngawa tupe nyumba bure. Ati kisha utuambie utakutupa nyumba bure. Wewe hizi tuketizo utakutulipiza. Jamani ni salala, hatuna akili sisi. Hizi tuketio wataka tulipe. Kweli hao wanatamaa kutupa za bure? Akhi. Waarabu wanamsema kwambia idha kunta kadhuban fakun dhakura.
Ukitaka kunena urongo basi yua na ule mwandani wako naye huko mato huko humwambie mtu mimi nitaka kukujengea nyumba nikupe bure, lakini hiyo uketio mwanzo anza kulipa. Ah, we nkulipe kama nani? Mimi serikali. He, basi serikali mmekosa cha kulipisha watu paka nyumba. Ah, serikali ina ndaa kweli. Mungu atawazidishia ndaa. Ingawa atatumiza sisi, lakini Mungu atawapa walacho kisishibe, kiwe maradhi kwa wao. Kila atakachokula, yoyote atakayekula haki yetu, Mungu ampe maradhi, kensa isotibika. Wakiondoka kama 10, 15 namna hii watatia akili. Ya Rabbi, kwa Ijumaa hini. Ya Rabbi, kwa Ijumaa. Sisi hatuwezi kuingia bungeni. Bunge letu ni hili, ni misikiti. Sisi hatuwezi kumshtakia kiongozi wetu, kiongozi wetu ni Allah. Ya Rabbi, kama anavyotupangia kutunyanyasa, ya Rabbi, na wao wape la kuwapa, liwakere maisha. Kila mbunge alopitisha hii sharia hii, ya Rabbi, mpe la kumpa kwa Jumaa kama hili, ya Rabbi, wakose raha maisha yao kama alivyotukosesha sisi raha katika maisha yetu. Semeni amin. Salala, mwanadamu amekuwa hufurahi. We kila ukiamka huchata kuangalia gazeti, huchata kusikiliza habari. Subhanallah. Haya, Mungu huko si haba, alotuumba ni yeye. Kama alotuumba wao hawa, tungekuwa upekwa kinguvu.